Kilikuwa ni kilio kikubwa, kwa sababu kuna madarasa yako hapo ambayo yanaendelea kumaliziwa kwa kuwezeshwa pia na serikali, ambayo kimsingi yalianza kujengwa tangu mwaka 2008. Kama tungeendelea na hali hii tungeweza kufikia miaka minne mitano ijayo bado madarasa haya hayafanyi nini, hayajakamilika. Tumejenga kwa 51 na laki 8, kuna salio la milioni 8 na laki 2. Kwa hiyo tumeombea kibali hizi pesa zilizosalia tuendelee kumalizia haya majengo yaliyobaki.
Hata hatujui tungefanya nini kukamilisha madarasa. Sijui nini ambacho kingetokea ili yaweze kukamilika. Tunashukuru kwamba ile hela tuliyopata, ambayo tulipata bilioni 1 na milioni 420 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari 57 na madarasa ya shule shikizi za msingi 10.
Nimependa kilichofanyika, nashukuru kwa sababu shule yangu kila mwaka inabadilika. Kutokana pia na huu mradi, haya madarasa mengine yamezidi kuboreshwa, maana my sisters and my brother who have finished last year, ambao ndo matokeo yao yametoka mwaka huu. Niliona wakiwa wanasomea madarasa yale pale, huwa walisomea miundombinu ikiwa mibovu, hamna madirisha, hamna milango.
Katika kipindi cha form 1 kulikuwa kuna mbanano mkubwa sana, na sio mimi, lakini ilipelekea kwa mwanafunzi mwenzangu kuumia kwa sababu tulikuwa madawati yamebanana hivi. Kwa sasa katika mbanano ule kupita pita hivi, kibahati mbaya dawati lenyewe lilikuwa bovu, bahati mbaya likafanyaje? Likamwangukia na kusababisha kutenguka mguu.
Kama mnavyoona.